Yangu maisha magumu, yaani maisha magumu kiasi kwamba hata ukiatia maji ya betri hayalainiki. Wewe kidogo hapa afadhali, umekaa hapa unapata 200, 300, 400, 500, lakini mimi bwana, leo na siku ya nne simu haijapigwa. Ndio site sijapigiwa hiyo simu kabisa, yani sijapigiwa kabisa hiyo simu. Ndio maana unaona nakuja kushinda hapa, nakuja kushinda hapa kwako.
Kwa hiyo unafikiri mimi hapa ninapata eh?
Sasa unakosaje hapa ndugu yangu? Umekaa tu hapa wanakuja wenyewe wateja. Unakosaje?
Kipele, kama nitakuachia wewe angalau kwa siku hii moja, huwezi kuiendesha hii ofisi.
Ah, Shamte, acha masiala bwana.
Yaani
Nishindwe vipi kuendesha ofisini?
Kipele, kwa sasa ni pagumu pagumu pagumu.
Shamte rafiki yangu, ugumu wakati mwingine unataka mwenyewe. Wewe unashindwa nini wewe? Huyu mwana mtu kavua ndaa zake kaingia ndani, unaenda kiwembe chako unakata. Taileta tu hapa.
Kipele, huwezi kulazimisha wateja.
Ah,
Sasa hivi
Safi.
safi. Karibu shemu.
mwanangu, chakula hiki hapa.
Asante mke wangu.
Bwana ndugu yangu unafaidi wewe?
Wewe kufaidi kwa kuwa umekiona hiki.
Ah, sio kwa kuwa nimekiona hiko, yani ndio vile unaletewa nini, yani una ofisi yako yani mwana, yani ndio kama hivyo yani.
Kipele, huwezi ukafaidi kwa kuletewa chakula ndugu yangu. Huko ni kujidanganya tu.
Yaani hapa nilipo unanitia hamasa hadi mimi nioe. Na mimi niwe na kiofisi changu hata kidogodogo tu, yani nimeandika nanunua mavi ya mbuzi kwa ajili ya kutengenezea dawa watoto wachanga wasiote usiku. Alafu mke wangu ananiletea chakula kama wewe, yani la mustare.
Ah, Kipele, usije kuhamasika kuoa kisa umeona hivi vipoti. Kaka,
Ah.
hamna lolote.
No, kwa hiyo nikuwe niyaone.
Kuwa yaone.
Ah, sema unafaidi.
Ah, ni faidi wapi kaka?
Ah, unafaidi bwana.
Hamna. Lakini mizao unataka kuingia siku yote utakuja kuyaona yanakwambia.
Ndio hivyo bwana.
Kama kuletwa kipote kufaidi. Utakuja siku moja.
Kwa hiyo nikuwe niyaone.
Kuwa uyaone.
Ah, haya bwana.
Hem, shika kontena lako.
Yaani wewe mwanamume nisipopika unalalamika, nikipika au unakula chakula cha malaya zako, si ndio?
Hivyo mwanamke, ujasiri huu wa kilukumu umetolea wapi?
Na nje nachosha hii. Ane bonge nipitisha kwa kule.
Sasa kaka, huku si ndio njia fupi? Mbona sio kati tena kitu.
Ah, huku mbali sana. Tena kule milima, mporomoko kama hii. Tunaweza ukajikwaa.
Unafanya mazoezi siku moja moja.
Sasa dadangu, mimi naona bora unioishe hapa. Mambo akizidi sana na jamaa naye ananitafuta.
Wana bujibuji. Mimi nakuona kama mwanamke mwenzangu.
Vume, fungua. Vume, fungua.
Taki toka hapa.
Nimekwambia fungua.
Taki!
Sasa hiyo kesho usiniulize nimelala wapi.
Nenda huko.
Nimeshakwambia usiniulize kesho nimelala wapi.
Kwenda huko.
Sawa, mimi nakwenda, ila usiniulize nimelala wapi hiyo kesho.
Nenda bwana, ndio kwa mwanamume mzee kama wewe una hela mzee.
Mbavu wewe.
Kwa huku hii njia utaikumbuka.
Sasa mimi nipotee huku. Hapa nikichukua bodaboda tu. Shia.
Na unavyopenda vitonga, yaani unachukua bodaboda baada ya kufanya mazoezi, ungetembea.
Sasa mimi mtu wa mazoezi, mimi napenda kitonga, hem lete ile begi. Sema ni dada yangu, muombe sana Mungu na usikate tamaa. Mungu atakujalia na atakubariki. Utapata tu kijana mwema na mweledi kabisa.
Maombi yako yao ya kweli.
Basi sawa, hilo usisahau kumwomba Mungu.
Amina kaka, kaka tutakumisi. Sasa unarudi lini?
Hata mimi pia. Ila sehemu napoenda sikawi kurudi. Nitakaa kama wiki moja hivi tarudi. Basi sawa, nisikuchoshe.
Ah kaka.
Haya bwana, kila la heri.
Haya na yeye pia.
Haya.
Wasalimie huko uendako.
Haya.
Mbona mapema umebadilika?
Unafanya mtani nazaririka, mbona mapema umebadilika. Unafanya mtani nazaraurika, visa nishachoka, ainatosha tulipofikia, minaoa matara, matara, minaoa matara, matara, naoa matara.
Asubuhi kumekucha tena. Na akili. Vipi ndugu yangu?
Safi.
Kwema eh?
Kweli.
Yaani ndugu yangu, kwa lile mbilinge lililotokea jana, yule mwanamke sio kukaa naye. Achana naye. Yule achana naye, yaani yule sio mke kabisa.
Pele. Yaani bado una mawazo yako yale yale, mimi niachane na mke wangu.
Sasa ndugu yangu, nafikiri mimi nitakushauri nini? Wewe mwanamke vitimbwi mwanzo mwisho, anakufanyia vitimbwi. Wewe upo tunakaa bado upo naye tu. Yaani kwa mbilinge ile niliona jana lile. Light kama ndo ningekuwa ndo mimi. Ai, nishamwacha sasa hivi. Jana ile ile sitaki kulenga.
Pele. Hapana. Mimi hilo swala haliwezekani kumwacha mke wangu, kwa sababu mke wangu nampenda, yupo hapa moyoni mwangu.
Yaani ukisikia sikio la kufa alisikii dawa, ndo wewe ndugu yangu. Yaani ndugu yangu wewe, yaani mwanamke anakufanyia vitimbwi visa kibao vitimbwi mwanzo mwisho, lakini bado unamng'ang'ania tu, unamng'ang'ania tu. Achana naye. Atakuumiza kichwa wala utakonda plitoni kubwa.
Pele, hayo unayoyasema unataka mimi nijaribu kuonja maji ya ugali, na hilo swala haliwezekani kaka. Mimi siwezi kumwacha mke wangu, nishauri jambo jingine, sio hilo.
Sasa mimi nitakushauri nini wewe rafiki yangu? Angalia, una mke, una kwako, lakini umekuja kuja kulala kwangu kwa msela. Ina maana gani? Yule mwanamke akufai, achana naye.
Pele, kumbuka wewe ni rafiki yangu tena wa muda mrefu tu, leo kuja kulala kwako ndio unaninyanyasa.
Mimi sikunyanyasi. Yaani mimi nakwambia kama rafiki yangu, ndugu yangu wa karibu kabisa. Yaani hapa nilipo natamani hata niende duka la dawa nikachukua ushauri na saa nikubebeshe utembee nao ili unielewe. Kwa sababu mwanamke anakufanya kama vile mwenyewe vitu unaviona, eh? Afai. Unaachana naye. Usimng'ang'anie mtu. Yaani wewe uwezekano ukawa unavumilia ngumi za usoni wakati mkononi unapanga. Haiwezekani, achana naye aondoke tu.
Sawa, nimekuelewa, ila mimi niache kwenda niende kazini nikafungue ofisi pale, mradi watu wasipate tabu.
Ah, basi hamna shida, mimi nitakuja pale. Anasema mimi ushauri wangu ndio huo.
Sawa, nimekusikia.
Ah, hamna shida.
Sasa hilo kwamba utanisaidia kunifungia kuhifadhi ndani, basi haina shida bwana.
Ah, usijali wala nini.
Wewe utatokea basi bwana, nitakusubiri.
Poa basi. Ah, mimi lazima nije. Sasa mimi nisije tena pale nisione vipimo vya mkeo.
Basi nitakusubiri.
Nitapata wapi muda wa kukushauri?
Mimi na imani atabadilika mke wangu.
Haya bwana.
Basi mimi acha niende.
Hamna shida. Kama mweupe atabadilika atakuwa mweusi sawa. Ya kwanza nikakate gogo. Angalia vipindi. Eh? Sasa tuko na.